Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kufuatilia chaneli hii iliyobeba jumbe mbalimbali hasa siku hizi za mwisho. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifuatilia vipindi hivi na vimekusaidia na vimekuvusha kwa namna moja ama nyingine. Na kadhalika vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kutufunulia mafumbo ya siri katika siku hizi za mwisho yaliyoujaza moyo wa Kristo. Kadhalika pia niweze kusimamia kifungu hichi cha sheria cha Yohana 15:15 inasema, sitawaita tena watumwa, maana mtumwa ajui alifanyalo bwana wake, bali ninyi nawaita rafiki, maana aliyeniarifu na mimi nawajuza. Hivyo moja kwa moja umekuwa rafiki katika ufalme wa Mungu kwa kuweza kupata siri ambazo Mungu anafichulia kwako. Maanake mtu yoyote ambaye anakuwa rafiki yako unampa hata siri. Kwa hizi ni siri za ufalme wa Mungu ambazo wewe umeweza kufuatilia chaneli hii, umekuwa sasa sio mtumwa tena, bali rafiki. Na Mungu ameniweka kwa wakati huu ili niweze kusimama pale ambapo wamepindisha kweli ya neno la Mungu, ili tuweze kusimama katika ile njia iliyonyooka. Kwa maana sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale palipopinda, nimewekwa kuhakikisha pale palipopinda panapata kunyooka, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni njia, ndiye njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo, lakini kupitia neno lake. Hivyo nichukue nafasi hii tena kukupasha habari, na habari hii imebeba ujumbe wa kichwa cha somo kinachoelezea mwanadamu unasumbukia nini katika nyakati hizi tulizonazo, katika majira haya. Maana maandiko yanasema ni nyakati za hatari, ni nyakati mbaya. Mwanadamu, ni nini ambacho umekipa kipaumbele? Ni nini ambacho umekipa kama fursa yako ya kwanza katika maisha ambayo ulionayo, hasa katika hizi siku za mwisho? Kwa maana tunavyoendelea kufundishana, utaona namna gani wanadamu wa sasa wameweza kujikuta wako bize. Ina maana wanasumbukia ya tumbo zaidi kuliko ya roho, na wanajikuta wanaacha kuyasumbukia ya roho yaletao uzima na amani, wanasumbukia ya mwili yaletao mauti na majuto. Kwa wengi wanasumbukia ya mwili kwa namna ambavyo wanaona kama ni faida, lakini mhubiri anasema kila jambo ambalo mwanadamu anajitaabisha nalo hapa chini ya jua ni ubatili tu mtupu na sawa na kujilisha upepo. Wapo wengi wanajisumbukia wale nini, kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Mathayo 6:31 mpaka ule mstari wa 33 inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini. Wapo waliosumbuka sana wale nini, lakini waliposhibisha miili yao imefikia hatua imekuwa tu ni chakula cha funza. Wamepoteza maisha, hawajai kusumbuka kwa habari ya namna gani wajenge roho zao kwa mafundisho, kwa kwenda kwenye nyumba za ibada. Hawasumbuki kabisa kuyatafuta ya Mungu ambao ndio atiao uzima mwili. Maanake maandiko yanasema roho ndio itiao uzima mwili na mwili haufai kitu. Roho ndio itiao uzima mwili. Kwa hiyo roho yako ikiwa imelishwa chakula ambao ni neno la Mungu, inaufanya hata mwili unakuwa salama. Ndio maana maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na roho yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo umefanikisha sana ya mwili, yanayoleta mauti, lakini hujataka kufanikisha ya roho yaletao uzima na amani. Kwa watu wengi wamejikuta wanataka kufanikisha ya mwili, anasumbuka ajenge, anasumbuka afanye kazi ajenge, anasumbuka afanye kazi anunue gari. Hatuwezi kusema ni dhambi, lakini hizi zama tulizonazo, kwa mujibu pia wa kitabu hichi cha Sheria Ufalme cha Petro, ukiangalia Petro wa kwanza 4:2 inatuambiaje? 4:2 na ule mstari wa 3 inasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wanaenenda sasa hivi na tamaa, ale nini, avae nini, na hata kama ni kuvaa ni tamaa, hawezi kutosheka. Kila nguo inayotoka anataka avae, kila jambo analipa kipaumbele zaidi tumbo kuliko kumpa kipaumbele Mungu, ili uweze kufika katika nyumba za ibada usikie Mungu anasema nini juu ya roho yako na juu ya maisha yako. Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kuhakikisha unalisikiliza neno la Mungu na kuliishi. Kwa watu wako katika tamaa za dunia, mipira ya dunia, iwapo katika starehe za dunia, ndio wamevipa vipaumbele. Wamevipa kipaumbele pombe, sigara. Kwa watu wamevipa vipaumbele. Tena anasemaje? Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tumebakiza wakati mchache sana wa unyakuo ama wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu, Petro wa kwanza 4 mstari wa 3 unasema, kwa maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi. Tunasumbuka, mtu afanye ufisadi ili ale, lakini tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Watu wanasumbuka wafanye mambo ya tamaa. Tamaa hizi ni mpaka unavunja nyumba ya mtu au unavunja benki ili na wewe tu ule kitu ambacho jirani yako anakila, ule nyama ambao uwezo wake unaingia tamaa mpaka unavunja. Lengo unasumbukia tumbo, ambao tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Kwa mwanadamu unasumbukia nini? Tunaona anasema ulevi, karama za ulafi, vileo na ibada za sanamu visivyo halali, mambo ambao wao huona kuwa ni ajabu ya nini kutokwenda mbio pamoja nao. Kwa hiyo wanaweza kuwa unaona waliokoka hawako mbio katika kuyasumbukia dunia hii, maana ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Unasumbuka utafute fedha ili unywe pombe, eti upunguze stress. Eti unatafuta fedha, uko radhi utoe muda kusumbukia ya dunia hii. Watu wanasumbukia wale, watu wanasumbukia kunywa, lakini unasumbukia nini? Mwili utakao kufa, lakini hausumbukia roho yaleta uzima na amani. Mwanadamu yuko radhi alishe mwili wake ugali mchana, au nianze asubuhi breakfast, chai na kitafunwa. Mchana anakula labda ugali na matunda. Jioni tena, kabla jioni haijafika, kuna wengine atachukua soda, atakunywa soda, ataweka karanga. Jioni bado unaendelea kusumbuka, utakula nini? Unakula mara tatu kwa siku.
Ina maana 7 hiyo mara tatu, mtu anayekula mlo wa mara tatu kwa siku, kwa juma lilobeba siku 7, ukipiga hesabu ni kwa mara 21 kwa anayekula mlo kwa siku tatu, mara tatu kwa siku. Na yule anayekula mara mbili kwa siku, ukipiga mara 7 kwa wiki, mara 14. Kwa hiyo tunaona namna gani tunalisha mwili utakao kufa na kuzikwa kaburini, lakini hatusumbukii kulisha roho zetu. Unalisha roho yako utiao uzima na amani kwa mara moja kwa siku, tena huku ukiwa unaangalia saa kwamba mchungaji unanichelewesha, na wakati roho ina chakula chake, na chakula cha roho ni neno la Mungu. Na unapolisha roho, maandiko yanasema roho ndio itiao uzima mwili, mwili haufai kitu. Na maandiko yanasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa leo kuna mtu anaweza asifanikiwe huku katika mwili, maana roho haijapata kusumbukiwa kwa kulishwa neno, kwa kulisha chakula ambayo ni roho, ni neno la Mungu, ili uweze kupata uzima. Maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyonavyo. Unaweza ukawa na magari lakini hauna uzima wala amani. Unaweza ukawa umesoma sana, una degree, una PhD, lakini huna uzima wala amani. Unaweza ukawa umefika kiwango kikubwa sana cha kibiashara yako, lakini hauna uzima wala amani. Lakini uzima na amani vinapatikana wapi? Katika kuhakikisha unasumbukia kutafuta wapi watumishi wa Mungu wanaotoa neno la Mungu la kweli ililetao uzima na amani. Kwa una majumba mengi lakini una amani. Umesumbukia, umejiwekeza benki lakini una amani. Manake maandiko yanatuambia shika sana elimu. Mithali 10 bila kukosea inatuambia shika sana elimu, usiache ende zake. Unafikiri ni elimu ya darasani? Unafikiri ni elimu ya form 1 na form 2 na form 6 na chuo kikuu? Unafikiri ni elimu inayoongelewa ni elimu ya awali, ya msingi ya shule za msingi za awali? Shika sana elimu, usiache ende zake, maana huo ndio uzima. Hakuna uzima mwingine zaidi ya elimu hii ya Injili ya Kristo. Watu wamesumbuka kushika elimu ya darasani, lakini una amani gani? Una afya gani? Mbona unasumbuka na magonjwa makubwa? Unasumbuka na stroke, unasumbuka na magonjwa ya shinikizo la damu. Je, unataka kuniambia elimu ya darasani ndio inaleta uzima? Inakupa amani? Mbona una amani unasumbuka na limonia, typhoid, kisukari? Watu hawataki kusumbukia hii elimu iletao uzima na amani. Uzima kwenye mapafu yako. Mbona figo zako zimeharibika? Mbona mpaka sasa hivi una gari na nyumba lakini una amani? Maka umesumbukia mapato magari mengi kwa ufahari, lakini mhubiri anasemaje? Ni ubatili mtupu na sawa na kujilisha upepo. Kwa maana tunaona Biblia inatuthibitishia katika hichi kitabu cha Mathayo 6:31, msisumbuke basi mkisema tule nini. Kwa nini? Kwa nini? Wafilipi inatuambia tule nini, kwamba watu wengi wanatafuta kula nini, wamekipa kipaumbele tumbo na wamefanya Mungu wao kuwa ni tumbo, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Wafilipi. Wafilipi 3:19, 3:19 inasema mwisho wao ni uharibifu. Kwa wanasumbukia ya tumbo, wanasumbukia wapate magari, lakini mwishowe nao yanaletea uharibifu, yanafikia hatua ndo hilo hilo linakuua, hilo hilo ndo linakutoa roho. Anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo. Kwa watu wamekipa kipaumbele zaidi tumbo. Watu unapoenda kufanya biashara, una muda na Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumapili. Huna muda na Mungu wako, uko kwenye biashara, uko busy.
Unauza, lakini yote unauza ili tumbo. Kwa Mungu wako amekuwa nani? Wewe unayenisikiliza, Mungu wako amekuwa nani? Mungu wako amekuwa tumbo. Lakini nataka nikwambie, tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Wakorinto. Tunaendelea kusoma hapa. Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 6:13 inatuambiaje? Korinto wa kwanza 6:13 inasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Anasema vitatoeshwa. Kweli tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, na ndo tunavyovisumbukia wanadamu, lakini vitatoeshwa siku hii. Na ukitaka kujua wako waliotoeshwa kwa tumbo, angalia waliokuwa wanafanya, wametengeneza mahoteli kama Zanzibar, yameungua kwa moto, tumbo hivyo vinaondoshwa siku moja. Tumeona Kariakoo, tumeona kisiwa cha Hawaii nchini Marekani, waliokuwa wametengeneza nyumba wana vyakula vyao ndani, wengine wamekufa na matetemeko na vimbunga. Yote tunasumbukia tumbo. Lakini nataka nikuambie, tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Na ukisoma tena, kabla sijamalizia uthibitisho huu, tuone tena kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:7. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 7 hadi ile aya 11 inasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Tulikuja duniani hatuna nyumba, hatuna magari, na hatutaondoka na magari, hatutaondoka na nyumba. Kichwa kinasema, mwanadamu unasumbukia nini? Tulikuja. Mwambie wa pembeni yako unayesikiliza naye ujumbe huu, mwambie ulikuja una kitu, utarudi una kitu. Mwambie mkeo uliye naye pembeni yako, ulikuja mwenyewe huna watoto, utarudi mwenyewe. Ulikuja mwenyewe huna furniture ulizonazo ndani ya nyumba, huna TV, utarudi mwenyewe. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Kwa leo tunasumbukia vitu ambao ni tumbo, hatutaondoka na kitu. Tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika. Unaona kama ndo maisha ni umemaliza, utaridhika kwamba ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huangamia katika majaribu na tanzi. Kwamba unakuwa na mali nyingi unajikuta unaangukia kwenye majaribu, kwamba unapata wanawake, unaweza kununua hata wa makahaba kwa sababu mali zako ulizonazo. Unajifunga katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotofu na uharibifu. Kwa hizo mali zinaleta upotofu na uharibifu. Ukiwa na mali nyingi, hata walaji nao wanakuwa wengi, hata makahaba nao wanakuta wanakula mali zako. Kwa namna gani? Si utawanunua? Ni ubatili mtupu. Na unavonunua makahaba hapo unaweza ukaambulia nini? Kisonono. Unaweza ukaambulia nini? Ukimwi. Unaweza kuambulia nini? Fangasi. Kwa ni sawa na kujilisha upepo. Umejisumbukia katika maisha yako na kupata mali nyingi na kununua na makahaba, lakini leo umeishia wapi? Mwanadamu unasumbukia nini? Tangu unasumbukia na umekipa kipaumbele michezo, mipira, imekupa faida gani? Anacheza mwingine, anapata fedha mwingine, unakufa wewe. Nimeona vifo vingi vinatokea, eti mtu katika mpira nao ugomba ulioshinda, akiona timu aliyoichagua haijashinda anakuta anakufa. Hivi mwanadamu, ulikuja kusumbukia mpira? Ulikuja Kusumbukia upe kipaumbele mpira, ufe, uache watoto yatima, uache mke wako mjane. Unasumbukia mpira baba, tena kwa wakati huu majirani kusumbukia mipira, majirani kusumbukia mpira. Tunaona maandiko yanatuambia, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina moja la mabaya hapa duniani tulilonalo ni kupenda fedha. Na fedha tunazitafuta kwa lengo gani? Ili tule, ili tufanye nini? Ili tule chakula. Kwa Timotheo hii ya kwanza 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengi wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hiyo inapelekea katika kupenda fedha, inakupelekea hata unafarakana na imani na kujikuta unajichoma na maumivu mengi tu. Sasa hivi ni maumivu pamoja na kusumbukia fedha, nyumba, kupata fedha nyingi, kununua wanawake, kununua makahaba. Imefikia tu ni kujichoma, yani imefikia tu ni kujichoma kwa maumivu mengi ya magonjwa ambayo yanakupata kwa sababu ya ulivyovisumbukia. Lakini nataka nikuambie tu, Wakorinto 6 mstari wa 13 nasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili. Mwanadamu unasumbukia nini? Upate kazi. Ili kazi ikupe nini? Ikupe fedha. Hiyo fedha ili ufanye nini? Ununue chakula. Tumbo na chakula vitatoeshwa siku moja. Na ukitaka kujua viko vimetoeshwa, nenda kwenye mataifa waliopigwa na vimbunga. Hata vyakula, hata vile vyakula walivyokula vikanenepesha matumbo yao. Leo miili yao imekuwa ndio chakula cha funza. Wamezikwa. Tena wamezikwa maziko yasiyo na heshima. Wamekufa na magonjwa kama COVID. Watu hawakuhudhuria misiba yao kwa sababu ni hasira ya Bwana. Kwa mwanadamu unasumbukia nini? Unatakiwa usumbukie zaidi roho yako iletao amani na uzima, iletao uzima na amani. Lakini watu wanakataa amani, watu wanakataa kusumbukia mambo ya roho yaletao uzima wa roho zao, wa ndoa zao, wa kazi zao, wa biashara hata zao. Lakini yuko razi kuanzia Jumatatu, yuko bize kazini. Na kuna mwingine akiwa ametoka kazini weekend ndo anaenda kukaa mabaa, ndo anaenda kukaa kwenye starehe. Unasumbukia ya tumbo. Tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Hiyo siku ya weekend, siku ya saba, Mungu akafanya kazi siku sita. Ya saba akasema starehe. Ni siku ya starehe katika nyumba ya Mungu. Maanake nini? Ukifika kule shida zote unaweka chini, unaanza kupata maneno ya faraja ya kukuinua, ya kukuuisha moyo wako. Lakini ukikaa baa una raha gani? Tena unatoa fedha, unaendelea kupoteza fedha ambayo ingenunua chakula cha kesho cha kuwalisha watoto wako. Japo bado tunaendelea kusema tumbo na chakula vitaondoshwa kwa siku moja. Na hii Mathayo inaendelea kutuambiaje? Wengine wanasema tuvae nini? Yaani unasumbukia huu mwili ambao utakufa, unausumbukia kwamba uvae nini? Kiangalia kitabu hichi cha Mathayo, wanasumbukia tuvae nini? Na maandiko yanasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Je, na nyinyi wachungaji mnasumbukia nini? Mvae nini? Ndio wakati wa kusumbuka tuvae nini? Wainjilisti mnaofuatilia jumbe hizi, mitume na manabii wa kweli, na ninyi mnasumbukia mvae nini? Mle nini? Kwa nini msisumbukie namna gani mnafikisha injili ili watu wabadilike, ili watu wapate neno la Mungu la kuuisha roho zao, ili watende matendo ya roho ambao ni uzima na amani. Kwa tunaona hapa anatuambia kwa maana yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Kwa vipaumbele zaidi, watumishi wa Mungu, vitoeni kwa kuhakikisha msisumbuke mle nini. Mungu anayajua yote hayo. Nasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wake, ili mnapopata ufalme wake na haki zake, mtapata pia neno la Mungu linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata ukipata hizo fedha utazitumia katika maarifa, katika njia njema. Maana watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, manake hata maarifa ya kutumia hiyo fedha huna, inakuletea maangamizo. Hata maarifa ya kutumia hizo mali ulizonazo hauna. Kwa tunaona namna gani wanadamu wanaangamia. Na tuone uthibitisho mwingine wa kimaandiko ambao tunasumbukia kwa nia thabiti kabisa ya mwili, lakini ipelekeao mauti, katika hii Warumi, katika kifungu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Warumi, Warumi 7 mstari wa 6, kwamba je, wanadamu tunasumbukia zaidi ya mwili yaletao mauti na tunaacha ya roho yaletao uzima wa milele. Kwa mtu analisha mwili wake mara moja, na huku anaangalia saa, na tena amechelewa, lakini kazini hautaki kuchelewa kazini. Unajua utakosa chakula ambacho tumbo na chakula vitaondoshwa, lakini ili neno la Mungu halitaondoshwa, litadumu milele na milele. Kwa hamtaki kulitafuta neno la Mungu ambalo linawapa kudumu, linawapa kazi zenu zidumu, linawapa ndoa zenu na amani zenu zidumu. Sema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni nini? Nia zetu tumenia zaidi kutafuta ya mwili, chakula, mavazi, lakini tumbo ambao ndo chakula kina maana tumbo alishibagi, halitoshi, halitosheki, na macho nayo hayatoshekagi kuangalia, hayatoshekagi. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo yatafuteni ya roho yakupe amani, yakupe uzima. Muulize wa pembeni yako, mwanadamu unasumbukia nini? Unasumbukia nini? Ule nini? Kumbuka ya kwamba wakati ule Nuhu alipokuwa anawaambia watu tengenezeni safina, na mimi nawaambia tengenezeni kila wakati katika mtandao huu, tengenezeni, tubuni. Watu hawako katika kutubu, wako bize kutaka kuoa, kula, kunywa. Mpaka Nuhu anaingia katika safina, gharika inakuja inawameza wote. Na ndivyo itakavyokuwa kizazi hichi. Wanasumbukia. Leo tujue kwenye chaneli au runinga TV leo ni timu gani ya Ulaya inacheza? Ndio unasumbukia hicho. Ni timu gani ya Tanzania leo inacheza? Ni timu gani ya Kenya leo inacheza? Ni timu gani ya Uganda, ya Nigeria? Ndio unachosumbukia hicho kaka. Ndio unachosumbukia hicho dada. Uko razi hata mtoto wako anaumwa, unapigiwa simu kwenye mpira hutapokea, lakini ndani ya nyumba ya ibada. Leo unasumbukia kucheza rede dada, kamba za kuvuta. Na wachungaji wengine wanagunduza kabisa, wanafungua kempu ya rede kapu. Tunaenda wapi? Wachungaji tumewekwa kuhamasisha watu wacheze zaidi ya mwili, hasa hizi nyakati za mwisho, au ya roho. Kwa tunaona namna gani kanisa linavyoendelea kuingia mwilini. Kanisa namna gani badala ya kutimiza ya roho sasa wanatimiza ya mwili kama mataifa.
kama mataifa. Ina maana mipira tu imejaa kichwani, rede zimejaa kichwani, lakini neno la Mungu alipo. Na mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na roho yako, kama roho yako ifanikiwa. Ina maana roho yako haijafanikiwa na neno la Mungu, ndio maana hamna mafanikio. Umejaza nini kichwani mwako? Maana hata Wagalatia 3:1 inasemaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi, ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Mmelogwa, msijue ni majira haya. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kulikotokana na imani? Mlipokea roho kutokana na sheria au kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka sasa kukamilishwa katika mwili kwa kucheza rede cup, kwa kucheza mipira. Sasa hivi mko busy, ndio mnachosumbukia sasa hivi, ndio mnachosumbukia, na wachungaji wenu ndio wanakowaelekeza. Mmerudi Misri, mmerudishwa Misri na wachungaji wenu wanaowachunga. Wachungaji nao wanaelekeza michezo sasa, kukimbia. Ndio tunachosumbukia. Tusisumbukie Mungu anasema tutende nini, maana anasema sitaruhusu tena magonjwa ya Misri, bali nitayaweka kwa adui zako. Kanisa nalo limeacha kumtafuta Mungu, linasumbukia Red Cup, linasumbukia mipira ya dunia. Wako bize wanaangalia mipira, wako bize wanawaza wachungaji tule nini. Mnaamua kujiunga kwenye hizi nini wanasema, mnajiunga kwenye ujasiriamali. Lengo tumbo, lengo na nyie tumbo. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme, tafuteni kwanza Mungu anasema nini na haki zake. Maanake katika neno la Mungu kuna haki yako. Ukisatafuta tu unajua kwamba kuna haki yangu, kwamba kwa kupigwa kwake mimi nipone. Mimi ina maana alishapigwa, mimi nipone. Hiyo ni haki yako, kwamba ni haki yako kwamba wewe magonjwa ya Misri kwa kuwa unafuata ya Mungu yasiwe kwako, yawe juu ya adui yako. Hiyo ni haki yako, kujua kwamba Mungu hapendi kumtesa mwanadamu yoyote wala kumhuzunisha. Ujue kwamba katika mambo ya Maombolezo 3:37, ni nani asemaye neno likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Ni haki yako kujua kwamba kuna mengine Mungu hajaagiza, lakini kuna adui ameachilia kwenye maisha yako. Lakini mnasumbukia nini? Tumbo na chakula vitakavyoondeshwa siku moja. Mungu wenu amekuwa tumbo. Mmekipa kipaumbele tumbo, mmeipa kipaumbele biashara ambao ili mpate chakula mle, lakini nawaambia tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Mnaipa vipaumbele mpira. Lengo mnasema kweli mpira ni ajira, hatukatai, lakini ndio mmekipa kipaumbele mpira mpaka Jumapili siku ya ibada. Mko kwenye viwanja vya mpira huko, tunaviona hapa Tanzania, Dar es Salaam, tunavisikia Mwanza, tunasikia huko Kenya. Yaani mpo busy. Na ndivyo ambavyo Nuhu alivyokuwa akijenga safina, akiwaambia watu wengine wako busy, wakila, wakinywa, wakiwa kwenye mipira, paka safina anaingia kwenye Nuhu, gharika inakuja. Ndivyo mtakavyosombwa katika kizazi hichi. Ndivyo tunavyoona hata katika shughuli, unasikia watu waliokuwa kwenye shughuli, moto umewaka, shughuli yote imeungua, nyumba yote ndio moja ya kuwa busy. Mko busy na mashughuli ya harusi, mnawaza mvae nini kwenye hiyo harusi, mnavaa tule nini kwenye hiyo harusi, mnavaa bibi harusi awaze nini. Hamwazi kufikiria hizi zama za mwisho, tujiandaaje kama bibi harusi kumpokea bwana harusi ajaye. Tuko bize na shughuli za dunia, tuko bize na birthday, tuko bize na sherehe za harusi, mko bize kusherehekea siku za kuzaliwa ambao tayari zilishatimizwa, zilishafanywa, zilishatendwa. Bora wakati wa siku ya kuzaliwa kwako uende ukamshukuru Mungu na kushukuru kwa kuniongezea mwaka. Unakata keki nyumbani, Unachekelea nyumbani, hujawahi kwenda kumshukuru Mungu katika nyumba ya ibada.